Fatiha.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا هيئ لنا من أمرنا رشدا، واجعل معونتك العظمى لنا مددا، ولا تكلينا إلى تدبير أنفسنا والنفس تعجيز عن إصلاح ما فسد.
آمين. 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 آمين.
أنت العليم وقد وجهت يا أمالي إلى وجهك وجه السائل وآيدا، ونرجو ثواب أنت تعلمه، ونرجو ثواب دوام ستر لنا أبدا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا محروما، وتفرقنا من بعده معيدا معصوما، ولا تجعلنا فينا ولا معنا شقيا ولا محروما، وأمتنا على كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله وأنت راضي عنا. واغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Amma ba'du, ndugu zangu, kwanza tunakushukuruni sana kwa namna ambayo mlioidhihirisha kwa kushirikiana juu ya mambo haya matukufu mawili mliyoyafanya, hali ya kuwa mlikuwa mkidhihirisha kutangaza Uislamu kwa kutoa msaada katika jamii ambao waliokatikiwa. Kwa malipo haya mawili yote haya hakuna atakayewalipa isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
آمين.
Na sisi kama viongozi hatuna wajibu wa kukushukuruni nyinyi kabla ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuwashukuruni nyinyi kwa sababu nyinyi ndiyo ambao sisi kama viongozi tunaamilika na nyinyi, tunatenda pamoja na nyinyi. Nyinyi sisi tumepata imani kubwa kwa sababu tumewaambieni jambo na nyinyi mkalitekeleza juu ya namna ambavyo tulivyokuambieni. Tunaamini kuwa tukiwaambieni jambo na nyinyi mnatuitikizia, na hicho ndicho kipimo cha kiongozi kwa wale ambao anaowaongoza. Akiwaongoza watu, akiwaagiza watu, akiwaelekeza watu, wakimuitikia, ni dalili ya kuwa kiongozi yule anakubalika katika jamii. Na sisi viongozi wetu katika mitaa yetu, viongozi wetu katika wilaya zetu, viongozi wetu katika mkoa, tuliwaagiza jambo, mmetekeleza vizuri kabisa. Tunaamini hata kwa wale ambao hawakujitokeza watajilaumu sana juu ya tukio hili, lakini kwa nyinyi mmepata faida kubwa sana, kwa sababu nyinyi kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyinyi mmefananishwa na yule ambaye mwenye kuwalea watoto yatima.
اللهم صل وسلم عليه.
Mimi na mwenye kumlea mtoto yatima tutakuwa naye hivi peponi, Mtume anasema. Sasa nyinyi mmetoa nguvu zenu, mmetoa mali zenu, mkampa yule ambaye anayemlea mtoto yatima. Sasa nyinyi mmemlea mtoto yatima kwa vitendo. Mtoto aliyokatikiwa albino, macho yake hayaoni, masikio hayasikii, ngozi yake imepata matatizo, nyinyi mmemfariji kwa vitendo. Malipo yenu ni makubwa sana, hakuna ambaye anaweza kukulipeni nyinyi. Hata kama kushukuruni namna gani, shukurani yake ile haiwezi kuwa sawasawa na mlioyafanya nyinyi.
Malipo yenu ambaye anayeweza kuyalipa ni Mungu tu, na Mungu kulipeni nyinyi ni pepo tu.
صلوا على النبي.
Kwa hiyo sisi tuwe karibu sana na viongozi wetu, na sisi tumejifunza kuwa kila tukio likitokea, ima tukitaka kuadhimisha maulidi kubwa au mwaka mpya, tutatanguliza matukio haya. Tunatoa tulivyo navyo, tunakwenda kuangalia maalbino au watoto yatima, tunawapa vitu vyetu, tunawapa, halafu baadaye tunaadhimisha. Tutakuwa tunafanya kitu kikubwa sana, au tunafanya kitu kingine, tunaweza tukafanya kama itakuwa vitu vingine vitatu, tunaunganisha, halafu ndo tunaadhimisha. Kwa hiyo baada ya hili tunakushukuruni sana kabisa, na wale ambao waliotoa nguvu zao, wakatoa pesa zao, wakatoa hata fikira zao, tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awalipe duniani na akhera. Na taasisi zinginezo zilizoshiriki katika umoja huu, huu ndio umoja unaotakiwa. Tushirikiane ndugu zanguni, kukatana mapande katika dini hayafai. Tukiwa ni Shia, tukiwa ni Bohora, tukiwa ni nani, tuungane katika mambo yetu haya, tutengeneze Uislamu. Yale yaliyopita huku nyuma huku tuyaache,
إن شاء الله.
tuyaache, tuungane, tuwe kitu hiki kimoja, tutafika huko tunakokwenda, kwa sababu msaada hauna dini, hauna rangi, hauna siasa, ni kusaidiana. Tukisaidiana ndio Uislamu ulikuja hivyo, kuwasaidia wasiojiweza. Wana dini unawasaidia, hawana dini, ni weupe ni weusi, unasaidia. Hivyo ndivyo ambavyo Uislamu ulikuja kuwafanikishia watu mambo yao, na watu wakaona mahala pa kukimbilia ni kwenye dini. Hilo la kwanza. La pili, wale viongozi tunawataarifu kuwa baada la asri tukutane hapa kwa ajili ya kufanya maandalizi mengine tena kwenda huko kwenye kilele chenyewe cha miaka 50. Tukutane hapa tupange mambo yetu, Mungu akitujalia tuondoke twende kule inshallah.
إن شاء الله.
Baada ya hili Mwenyezi Mungu atufikishe salama tunakokwenda huko, na mambo yetu ambayo hajakamilika Mwenyezi Mungu akamilishe.
آمين.
Wabillahi tawfiki. Sheikh, tupe dua inshallah mwisho.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
آمين.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ونجينا من الهم والغم والكرب العظيم، وأمعنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين.
Mungu akulipe kila kheri. Juhudi zako bwana zimezaa matunda.
Ala jannati.
نعم.